Ebana, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa wakati mwingine na mara nyingine ndani ya YouTube channel yako ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha kwa matukio mengi mazuri ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 na ndio tunaumaliza mwezi kidesign hii hapa aisee. Mwezi wa 9 bora uishe tu kwa sababu ni mwezi ambao umekuwa na mambo yani mengi sana. Kila kukicha kuna jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa tena kwa upana zaidi. Of course mwezi wa 9 tumepata kushuhudia mengi, mengine ni ya kihistoria, mengine yaliibuka tu yakaenda yakaisha, lakini kuna mengine bado yanaendelea kusikika na kuongeleka hadi leo, kama issue ya Mimiz pamoja na Diamond, kama issue ya Cheche na Tanasha Donna. Unaona, kwa kuna mambo ambayo still yanaendelea kuzungumzwa, lakini sio kesi. Issue ni kwamba yametokea mengi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unajua hakuna, unaambiwa hakuna siku ambayo unapita tu bila kutokea issue yoyote ile ya kuzungumzwa. Uende katokea kwenye mitandao ya kijamii huko, uende katika jamii zinazotuzunguka na mambo mengine kama hayo. Na ndio maana hata sisi huwa hatuchoki kukuhabarisha, kukujuza, kuburudisha vile vitu ambavyo huwa vinatufikia na ambapo tunaona ni vema na kuvifahamu, ndio kama hivi tunakusogezea. Of course mambo ni mengi, lakini kikubwa kilichonisogeza hapa niko na mke wa Alikiba, Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina. Of course kuna utata umezuka huko mtandaoni baada ya picha zao mpya kuzagaa. Yani ni kwamba kuna picha, maana nasema kwa maana ya picha mpya kwamba yani kuna ile picha umepiga leo umeonekana mko na muonekano tofauti, ni tofauti na picha ya juzi, majuzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita. Kwa hiyo mastaa wengi sana wamekuwa wakifuatilia kama kuna kuwa na picha mpya tu, yani ile mmepiga siku za hivi karibuni haijawahi kuonekana, basi hiyo utakuta inapostiwa, inazagaa. Utasikia picha mpya ya Diamond, utasikia picha mpya ya Lulu, utasikia picha mpya sijui ya nani. Unaona sasa kwa Hamisa Mobetto, I mean kwake vile vile na hata Amina pamoja na Alikiba. Jana usiku wa jana kulikuwa na sherehe ama harusi ya meneja wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Aidan. Sasa ilikuwa ni ndoa ya Alikiba na mke wake nao wakatinga. Sasa muonekano wa mke wa Alikiba pamoja na Alikiba katika picha yao ya pamoja ndio imezua gumzo na kuwafanya watu wazungumze sana kwenye mitandao, lakini pia kushangazwa na haya mambo. Maana unajua unaweza kuona kitu mpaka ukashangaa kwamba mbona sijawahi kuona, na ni mara nyingi namuona lakini sijawahi kuona vitu kama hivi, imekuwaje? Ndio mara wengine kuhisi atakuwa mjamzito, mwingine anahisi huenda kazeeka. Yaani kila mmoja anakuwa na mafikirio yake. Sasa ukitaka kufahamu ni kitu gani kimezungumzwa ama muonekano wa Alikiba na Amina umeonekana, na je watu wanahisi Bi Amina ana kitu gani mpaka amebadilika kiasi hiko, basi kana mimi mwanzo mwisho uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia na nahitaji pia na wewe ukifahamu. Right now nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video then utakutana alama ya kengele utaibofya, lakini pia endelea kujisupport yako kwetu kwa kulike na kushare. Pia endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa sababu update nyingi huwa zinapatikana hapa hapa, tamu na za kijanja kabisa. Sasa iko hivyo, nimeona hii picha inasambaa kwenye peji nyingi sana za udaku, lakini pia nikaona hata Diva ambaye ni sasa hivi anaona anajiita kama ni best friend mkubwa sana wa hii couple ya Alikiba pamoja na Amina. Ikitokea tu picha mpya ya Alikiba pamoja na Amina, utamkuta Diva the Boss naye anakuwa anaiposti. Watu wanajiuliza, watu wanasema hapana, we Diva, huu ni wivu tu, haiwezekani hivyo kila muda unaposti picha wakati mlikuwa ni mahaters. Ulimwanika mwenzio mchana kweupe, mambo yote hadharani ukayatoa, alafu sasa hivi unajifanya unampenda mke wake. Si unafiki kama sio hivyo ni kitu gani? Kwa hiyo hata Diva huwa anajitahidi sana kuposti picha za Alikiba pamoja na mke wake, lakini pia nimeona hata hii picha ye mwenyewe Alikiba, I mean mke wake ambaye ni Amina ameposti pia kupitia Instagram page yake. Yeye anajiita Ailena Lora. Kwa hiyo ukienda Instagram ukisearch hiyo Ailena Lora utaizikuta hiyo picha kabisa imepostiwa hapo. Sasa baada ya hiyo picha kuna wengi sana wamecomment. Unaona, wengine wakasema kwamba mbona mmekuwa kama wazee. Yaani hiyo picha kwa sababu Alikiba anaonekana akiwa na breach, lakini pozi lake, mashavu yake na uso wake ulivyokuwa, sasa sijui breach ndio imefanya hivyo au ni kweli age ya Alikiba imepita kiasi hiko kwamba anaelekea uzee ndio maana anabadilika zaidi. Lakini pia hata Amina muonekano wake watu wamepata kujiuliza kwamba mbona boobs, yani kifuani umejaa hivyo kama ni mtu ambaye unanyonyesha ama ni mtu ambaye ni mjamzito tena.
Unaona tena ni mimba tu kubwa, kwa sababu haiwezekani Bi Amina uwe hivyo. Alafu mbona umenenepa kiasi hiko? Kila mmoja ana chake cha kujiuliza kuhusiana kutokana na hawa watu, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanamuona Bi Amina ni very, yani ni kwamba ni mdogo, lakini pia hana mwili wa kutisha. Kamwili kake kalikuwa kapotable fulani, vitu ukimwangalia unamtamani, lakini sasa hivi unaona amejazia maeneo ya kifuani, kama amenenepa design fulani hivi, kama ni mjamzito. Kwa hiyo ndio swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba imekuwaje. Tukiachana na Bi Amina, mbona hata wewe mwenyewe Alikiba umezeeka? Yaani face yako kama ni ya kuzeeka. Ngoja nisongee sana moja kwa moja nikupitishe kwenye upande wa comment. Kuna huyu hapa anasema mbona mmekuwa kama wazee? Mwingine akasema ehe, mambo yashajipa mdogo wake Kian soon. Yani ni kwamba vile tayari ehe kashashiba Bi Amina, kwamba tutarajie kumpokea mdogo wake na Kian soon. Kian ni mtoto wao wa kwanza, yani mtoto wa kwanza wa Amina kwake Alikiba, lakini Alikiba huyu ni mtoto wake kama wangapi, kama sio watano sikosei. Kwa hiyo ndio hivyo anasema tumsubiri, ama mambo yashajipa kwamba mdogo wake Kian sasa hivi, kwa sababu ya muonekano wa Bi Amina watu wengi sana wamehisi huenda akawa ni mjamzito, kwa sababu si kitu cha kawaida vile ambavyo tumezoea kumuona. Huyu mwingine akasema ujue mmefanana. Mwingine akasema kwamba mmependeza sana, ila Kiba hizo nywele mwachie Dora bana. Kama unavyofahamu Dora ni miongoni mwa watu ambao wanapendelea sana bleach. Kwa hiyo hapa wamemshauri Alikiba kwamba amependeza, lakini hizo bleach style ya nywele kama hizo amwachie tu Dora, yule kali ka actress kama kaigizaji kadogo kadogo. Mwingine akasema Amina mbona kazeeka hivyo, akaweka na vimoji vya kushangaa. Yaani anashangaa naona Amina mbona amezeeka, na kama ni umri sio mtu mzima kivyo, mbona anakuwa anazeeka. Huyo mwingine akasema kwamba anazeeka apambane tu na hali yake. Mwingine akasema yani mke wa Alikiba anazeeka, sijui kwa vile nyonyo hajazishika vizuri kwenye kibebeo cha nyonyo, unaona sura yake imekataa haraka. Aisee, Amina kuisha habari. Yani ni kwamba vile anasema kwamba Amina, yani mke wa Alikiba ambaye ni Amina anazeeka, sasa sijui kwa kuwa yale zile boobs zake hazijakaza vizuri kwenye kibebeo, I mean kamaanisha bra, lakini style ya ile nguo huwa hawavagi na bra. Kuna vidude fulani hivi mastaa wengi huwa wanavitumia katika kuweka zile boobs vizuri, yani inakuwa hata hazionekani sana, lakini pia zinaonekana kubana vizuri. Lakini kwa Amina sijajua alivaa kitu gani, kwa sababu zile ukivaa bra inakuwa inaonekana, na kama unavyoona maeneo ya hapa kati ni wazi. Kuna vitu ambavyo huwa wanatumia kuvivaa. Sasa Amina sijajua alivaa kitu gani mpaka ameonekana pale kifuani vile. Sasa huyu anasema au mbona, au labda hazijashika vizuri kwenye kibebeo, unaona. Lakini pia anasema na sura nayo inakataa. Aise, kule Amina amekwisha habari. Kwa vile ambavyo watu walikuwa wamemzoea kumuona, Amina alikuwa na shine, Amina alikuwa na kasura fulani hivi na kaumbo fulani amazing. Alafu sasa hivi mtu unamuona hivyo lazima ushangae, alafu lazima ujiulize mara mbili mbili. Na vile tumeshazoea kwamba mtu ukiwa mjamzito ndo huwa maeneo ya kifuani yanajaa, lakini hata wewe pia unaweza ukanenepa na ukabadilika badilika. Kwa hiyo mabadiliko haya ya Bi Amina, mafikirio ya wengi sana yamesema yanaenda kwamba huenda anatarajia kutuletea mdogo wake na Kian muda si mrefu. Hatujui, lakini ndo vile mimba haifichiki. Yaani mimba huwa haifichiki. Mtaficha sasa hivi, mtashindwa kuongea sasa hivi, lakini mwisho wa siku tutapata kugundua kweli. Kwa hiyo kama ni pregnant basi kadri siku zinavyozidi kwenda tutagundua. Mwingine akasema mbona kaanza kuzeeka au ni picha tu? Ehe, lakini kuna mwingine akasema amezeeka. Mwingine akakomment akasema mke wa Kiba mtindi kama wote, yani wa kutosha. I say. Yeah. Well, mwingine akasema this comments hard but don't give up dear, keep on moving toward your dream with a lot of love. Huyu, hizi ni comment nilikuwa nazisoma hapa kwenye post ya Diva. Watu wengi sana yani ni kwamba wamemjia juu kwamba anaposti picha za huyu kwamba yani ni ile wivu tu, ndo huyu akamwambia embu kuwa na nanilia, embu jitahidi, yani take heart, yani jitie moyo kwamba na usikate tamaa, kwa sababu hizi ni comments tu za kawaida na zinaumiza, unaona. Kwa ndo vile kwamba Diva yeye alimposti Amina pamoja na mke wake akasema I mean, alimposti Alikiba pamoja na mke wake akasema say something nice. Watu ndo hivyo waka comment mengi, wakamwambia ni wivu tu ndio maana unafanya haya mambo, na wengine wakamwambia ni unafiki. Lakini kubwa zaidi lililoonekana kwenye hizo picha ambazo hata Amina pia amepost kwenye Instagram page yake, wengine wanasema Amina amezeeka, yani jinsi wanavyomuona pale sivyo ambavyo wamezoea kumuona. Na sio Amina tu, bali hata mume wake ambaye ni Alikiba, unamuona kabisa kwamba sijaelewa kama ni staili ya nywele ama ni kweli amezeeka, kwa sababu hata uso wake mwenyewe Unauona kabisa kwamba hauridhishi, lakini Amina kuanzia kwenye boobs, muonekano wake, mwili wake, watu wanahisi huenda labda ni mjamzito. Nikaona comment nyingine wakasema, hivi ni sasa hivi ni mtoto mmoja tu Amina unaonekana hivyo kuchakaa. Je, ungekuwa na watoto sita ingekuwaje? Aisee jamani, tupunguze ya baridi, alikuwa anaumiza. Anyway, Amina, umekubali kuolewa na Alikiba, basi jua kwamba tayari ushakuwa star. Kwa hiyo mengi utayasikia, mengi tu, mengi mno sana utapata kuyasikia. Kwa hiyo wewe endelea tu kuyavumilia, kwa sababu huwa watu kazi yao ni kuongea tu. Unalichukua lile ambalo linakufaa na unalichukua ambalo lililo jema, haya mengine waachie wenyewe tu, maisha mengine yanaendelea. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kwa jinsi unavyoona muonekano wa Alikiba pamoja na mke wake? Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati? Na je, wewe ni miongoni mwa wale mnaohisi kwamba huyu atakuwa ni mjamzito ama kazeeka ama ni vipi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.